Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Hadid na tumeshasoma aya 16 na 17, leo tunaanza 18. Basi ili tuunganishe, tunarudi na aya 16 mbio mbio, halafu tunaendelea na aya 18 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala minal haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Hapa i'lamu, siku zote ikiwa neno la mwanzo katika mwanzo wa aya ina hamza wasl, ina alifu, husomwa aina mbili, moja kwa kasra i au kwa dhamma u. Na wakati unataka kujua wakati gani unaanza kwa i au u, itizame harufu ya tatu. Hapa harufu ya tatu ni i'lamun, hamza alafu ain na lam. Ikiwa lamu ina fatha au ina kasra, unaanza kwa i kama tulivyosoma i'lamu, i'lamu. Kwa ikiwa ina fatha herufi ya tatu lamu hapa ina fatha, utasema i i'lamu. Ina kasra utasema i i'lamu, kama hivyo. Na ikiwa ina dhamma harfu ya tatu, basi unasoma kwa dhamma mwanzo, unasoma kwa dhamma kama Haruna akhi ushdud bihi azri, alif hamza alafu shin alafu dal, dal ina dhamma, ushdud, usemi ishdud, ushdud bihi azri. Kwa hivyo hapa tunasema i'lamu, i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasana وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Naam. Aya 16 tumesema tupitia mbio mbio. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq. Kuongezea tu kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anawahimiza masahaba na wapenzi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mabora katika umma wote ni umma wa masahaba, ndio wametiwa katika mitihani, ibtulu balaan hasana, wameweza kufuzu mitihani mikubwa, kuanzisha dini, dini mpya, dini ambayo tofauti na wale wanaoabudu katika watu wanaoishi nao katika mazingira yale, wenye kuabudu masanamu, kuanzisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tawfik min Allah na jitihada ya masahaba, na yote haya kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka isimame, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil, ili haki isimame ithubutu na batil itoweke. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitaka masahaba hawa Awe ndio wenye nyoyo kubwa za imani. Jua kwamba kuna itabu hapa, laumu, wakiwalaumu kidogo, lakini lawama nyepesi, lawama ya Mola mwenye kupenda waja wake. Kwa hivyo hapa hii tutizame sisi kwa mtazamo wetu wa kisasa, itabu lana kama ni hii lawama ni kwetu sisi pia, tunatakiwa tujadidi imani yetu na tutie nguvu katika imani, na hasa haya kama mambo yanahusu qulub, nyoyo, an takhsha qulubuhum. Qur'an imetaja macho, khushu' ya macho imetaja khashi'at khushan absaruhum, absaruha khashi'a, kwa macho zenye nini ya khushu'. Imetaja sauti khusha, nimesema wa khashatil aswat katika Taha, wa khashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Wa khashat aswat, siku hizo sauti zitakuja kimya, khushu, yani zitakuwa na hofu, hutosikia chochote. Fala tasma'u illa hamsa. Hata ukisoma wakati mwingine watu wengine hupenda kusoma ile hamsa, maanake nini? Sauti ndogo hafifu, hata jirani yako akusikii. Hata wengine wakisoma wenyewe peke yao, fala takhsha falani au sema nini, fala tasma'u illa hamsa taratibu ipate maana pamoja na neno lenyewe, subhanallah. Fala tasma'u illa hamsa. Lakini hapa imekuja alqulub, hapa haifai nini, la absar wala aswat, bal alqulub, an takhsha qulubuhum, kwa sababu qulub zikiwa na hofu na ucha Mungu, pale ndio zitashtuka nyoyo zenye hofu. Khushu lazima zipige, ikitajwa Allah, ikitajwa aya zake, lazima nyoyo hizi zitulie, zipate utulivu, ilete taathira yake mpaka kwenye macho na kutoa machozi. Naam, an takhsha qulubuhum li dhikri llahi wama nazala min alhaq. Hapa Mwenyezi Mungu anaitetea Qurani yake kwa kusema kwamba ni haya maneno yangu yaliyoshuka ambayo ni ya haki. Nyoyo zikisikia, basi nyoyo lazima ziwe na khushu' na hofu. Naam, ndio maana yake hapa, na wala siwe kama wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wamepewa vitabu fatala alaihim alamad, muda ukawa mrefu kidogo kidogo, wakasahau wakapuuza, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu kama mawe, au zaidi au ashaddu qaswa, kama aya nyingine katika sura Al-Baqara. Na hapa dalili ya kuonesha kwamba muda ukiwa mrefu ni jambo lilozoea kidogo kidogo linapungua kasi yake na nguvu zake katika moyo, mpaka inafika hadi watu wamepuuza, wamebadilisha, wakawa min alfasiqin, kama aya iliyomalizika, wakathiru minhum fasiqun, yani kutoka katika taa ya Mola kabisa na kufanya kila maasi na dhambi na dhulma na kila kitu. Naam, hivi ndio ilivyofika stage hii. Na hata wanasema wakati walipokuwa ahli Taurat Bani Israili walikuwa wanafanya maasi yao, kanu yudhnibuna, wanafanya dhambi, lakini waliposikia tu Taurati nyoyo zao zinashtuka, zinapiga. Ilikuwa hali hiyo mwanzo. Wakadhalika Nasara wakisikia taratili zao na usomaji wao kitabu chao cha Injili wakati ule, zilikuwa nyoyo zao zinashtuka, ndio kwamba walikuwa wakifanya dhambi. Lakini hii ndio hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia katika aya hii dhikrillah wa ma nazala min alhaq, muhimu sana. Tunaondoka katika aya hii tunakuja zetu aya pili, tukasema ilamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kwamba Mwenyezi Mungu huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Ikiwa ardhi anafufua, kadhalika nyoyo kadhalika nyoyo Mwenyezi Mungu anasema, ndio utaona katika Al-An'am aya 36 Allah anasema innama yastajibu alladhina yasma'un, wenye kureact na kujibu na kuathir wale wenye kusikia.
Maneno ya Qur'ani yakawaletea khushu, nyoyo zikagonga, wajilat qulubuhum. Inma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta, na walokufa. Je, walokufa hapa maana mbili, walokufa nyoyo zao zimekufa hazisikii chochote. Kalla bal rana ala qulubihim, imepesawajika nyoyo zao nyeusi kabisa, wasikii chochote. Rana ala qulubihim makanu yaksibun, kwa dhambi zao na maovu walikuwa wakiyafanya. Lakini hapo walmauta, nyoyo zao zilizokufa, walmauta, na walokufa wafu katika makaburi yao, yabathuhum Allahu thumma ilayhi yurjaun, watafufua kisha urudi kwake. Kwa hivyo hapa tunapata maana ilamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Mwenyezi Mungu ifufua ardhi baada ya kufa kwake. Wakadhalika nyoyo anazifufua pindipo ukisikiliza Qur'ani ukarudi kwa Mola wako ukamdhukuru Mwenyezi Mungu ukakumbuka siku yako ya kufa na kusimamishwa mbele ya Mola wako na kupelekwa peponi au motoni, hapo itakufanya wewe urudi kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu ameshasema, someni Qur'ani, someni haki, ma nazala min alhaq, mtaje sana Mwenyezi Mungu, mkumbuke Mwenyezi Mungu, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anahuisha ardhi baada ya mautiha, kadhalika moyo wako ni wepesi Mwenyezi Mungu kuhuisha. Rudi kwake, utizame namna gani moyo wako utahuika. Qad bayyana lakum alayat, tushakubainisheni ayat la'allakum taqilun, asa mkapima mkazingatia mkaona haki kwa wapi, mkarudi kwa Mola wenu, mkawa wale watu waliosikia ile itabu, alam yani naam ana alawan, naam imefika wakati. Hata mmoja katika masahaba hajasema haijafika wakati kwa Umar Khattab kuslimu, ama ana alawan an yuslim Umar. Subhanallah. Haya, aya 18, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Naam, innal musaddiqina wal musaddiqati, kwa hakika wenye kutoa sadaka wanaume almusaddiqina, na wenye kutoa sadaka wanawake almusaddiqati. Halafu akasema wa aqradu llaha qardan hasana, na wakamkopesha Allah mkopo mwema, qardan hasana. Siku hizi kuna benki ya Kiislamu wanatoa mikopo kwa kuwasaidia watu wenye shida. Nchi nyingi za Kiislamu wanasaidia watu wenye shida pesa maalumu. Matajiri wakubwa wanatoa pesa hizi naweka kwa ajili ya kuwasaidia watu bila kuchukua nini riba. Hizi msaada wenye kutaka pesa za watoto skuli, magonjwa, kwa matibabu, kwa mambo yote muhimu muhimu, watu wenye hali zao ndogo wanatazama mishahara yao, alafu wanakopeshwa, wanalipa zile zile qardan hasana. Watu wanajitolea, bwana, hizi milioni zangu 5, milioni 10 naweka kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mushkila. Pesa zile zinatoka zikirudi, zinatoka zikirudi, wanalipa kidogo kidogo, lakini bila kuchukua riba 5%, 10%. Na qardan hasana, kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema. Lakini kabla hapo tunakwenda katika nini? Katika qaul musaddiqina wal musaddiqat. Naam, hapa almusaddiqina imetaja hapa qaul neno almusaddiqina, asli ya neno almutasaddiqina, asli ya neno nini? Almutasaddiqina, lakini te yudghamu fi sad, inaingia kwenye sad ikawa nini? Kwa bitashdid, kwa shadda, almusaddiqina. Na almusaddiqina bimaana, ukitizama maana hasa alladhina yatasaddaquna, wanasema waqila qiraa almusaddiqina haina shadda, waliosadiki kama wakina Abubakar Siddiq na wengineo ambao waliosadiki imani hasa kafara, lakini ilikuwa na uzito zaidi kwa sababu aya zilizotaja hapa ni masala ya kutoa. Imetaja alladhina anfaqu, infaq, kutoa. Imetaja kwa qard, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Uslubu mbili, infaq wa qard, na sasa sadaqa. Mambo matatu yote yametajwa katika nini? Kuhimiza watu ili watoe kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kujenga mujitamaa wa Kiislamu wenye nguvu, mujitamaa wa Kiislamu ambao una nguvu. Naam. Kwa hivyo hapa almusaddiqina walmusaddiqat, wanawake na wanaume, dalili ya kuonyesha kwamba hata wanawake wamo katika wanaotakikana watoe na wao madhahabu yao watoe. Kwa sababu nini? Waende kaweke kwa mkopesha Mwenyezi Mungu, wa aqradhullaha qardan hasana. Almusaddiqina wanasema ismu mushtaq. Kuna ismu aina mbili, ismu mushtaq na ismu jamid. Mushtaq ni ambayo ina asli neno jingine, sadaqa yatasaddaqu almusaddiqina, na mil jamid na kwa neno kama shams wal qamar haina mushtaq ya nini, haina derivatives kama wanavyosema wazungu. Kwa maneno yote haya ikitiwa alif lam mwanzo basi inakuwa nini mushtaq hapa? Inakuwa ismu mausul almusaddiqina, yani alladhina yatasaddaquna, wale ambao wenye kutoa sadaka, almusaddiqina walmusaddiqati, isingelikuwa waaqradhu walmuqridhina walmuqridhati mathalan, lakini imekuja waaqradhu kwa sababu maana almusaddiqina alladhina yatasaddaquna alladhina saddaqu wa aqradhu. Ndio kwa maana unaona kama lugha imebadilika ghafla, musaddiqina wa musaddiqati ikaja mfumo mwingine wa aqradhu, kwa sababu ile almusaddiqina alladhina saddaqu wallawati saddaqna, na wale wanawake ambao walisadiki wa aqradhu, na wakakopesha. Na hii ismu mausul alif lam inakuja nyuma yake alladhina, na ziko mifano mingi katika Qur'ani, mfano as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, alladhina sariqu au alladhi saraqa min aldhukur wal-inath, yani faqta'u, azaniyatu wazani fajlidu. Inakuja waaqradhu, pia inaleta maana kwamba almusaddiqina, wale ambao waliotoa sadaka aina tatu: infaq, qardh na sadaqa. Na akataja hapa hapa walmusaddiqati wa aqradhu, na akamkopesha wa aqradhu llaha, wa aqradhu llaha, na akamkopesha Allah qardan hasana. Mwenyezi Mungu unamkopesha, naam, kwa sababu anakulipa ajira duniani, anakutengenezea mambo yako na akhera anakulipa. Wa aqradhu Allah qardan hasana, na qardan hasana imetoa shurti hapa, lazima iwe hasan, mali njema, mkopo mwema, mali ya halali, unatoa an tibi khatrik, kwa moyo wako uko radhi, hamna kuwasumbua watu na kwa nini, unatoa kwa ikhlasi, unatoa mali iliyokuwa nzuri katika mali yako. Sababu ziko kasi chini ya 10 qardhan hata iwe hasana, na unatoa kwa kutegemea ajira kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu sote tujue kwamba unapotoa Mwenyezi Mungu anakuletea, anakupa. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, sadaqa Allahu alazim. Naam, yoyote anayetoa chochote kile, basi Mwenyezi Mungu atakilipa, atakileta khalfuhu, nyuma yake atakufuatishia malipo yake. Yani wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Kwa hivyo unaposema wa akhidhu Allah qardan hasana, mkopo mwema, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali ila kilichokuwa chema. Naam. Na tena masahaba walikuwa katika hali ya umasikini na ufakiri mkubwa, lakini walitoa. Imefika hadi kutoa kwao huwezi kulinganisha na mtu chochote anachokitoa sasa. Masahaba Mwenyezi Mungu amewasifu sana, ashabi kanujum, kama anavyosema Mtume sasa, yani masahaba wangu kama nyota, biaihim iqtadaitum ihtadaitum, yote mkifuata basi mtapata hidayah. Hadithi wamedhaifisha na wasidhaifisha, lakini inaleta maana kwamba ashabi kanujum, kama nyota, unaweza ukaifuata nyota ikakuelekeza. Kala Ibn Abbas, Qala Abdullah ibn Mas'ud, qala kadha kadha, kasema ala basi, maana ina uzito mzito sana na kufuata. Kwa hivyo masahaba kama alivyosema Mtume saa sallam, anavyochukiwa kwamba masahaba wake wasitukane wala sema lolote dhidi yao. Imekuhusu nini wewe? Tilka ummatun qad khalat, umma mshapita, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, waliochuma ya kheri watapata, wale kwa ya dhambi watachuma wenyewe. Wala tusaluna amma kanu yafalun, hamuulizi wenyewe walikuwa wakifanya. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane sahaba wangu. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mwenye kuikontrol nafsi yangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa ndio kiapo chake Mtume katika viapo vyake, ukiacha uksim na hii pia, walladhi nafsi biyadihi, yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, anafanya itakavyo Mwenyezi Mungu. Walladhi nafsi biyadihi, fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhud dhahaba, lau mmoja wenu akiweza kutoa mfano wa jabali la Uhud lile yote iwe kama badala yake dhahabu akatoa fi sabilillah, basi anasema nini? Ma adraka mudda ahaduhum, mudda ahaduhum wala nasifuh, hawezi kufika kile alichokitoa sahaba. Yeye atoe kwa mfano wa jabali, mfano wa mlima, dhahabu tupu, atoe yote fi sabilillah, basi hajafika kile kiwango cha viganja viwili hivi inaitwa muda ahadi. Yote katika masahaba, ikiwa akatoa hata mfano ngano wa mkiasi wa mikono miwili, viganja viwili hivi, sio muda ahadi, wala nasifu wala nusu yake, kiganja kimoja. Unaona chotoa kiganja kimoja tena chakula kitu cha rahisi, basi wewe toa jabali zima na dhahabu tupu katoe, hujafikia stage hiyo abadan. Vipi mnasibu ashabi? Kwa nini mnatokana sahaba? Na kutizama namna gani walivyotoa, walikuwa wanajua kwamba nini, wana kwamba nikitoa kwamba ma naqasa malun min sadaqa, mali yoyote ukitoa basi haipungui katika sadaka abadan kabisa. Na bila shaka lazima izidi na izidi tena fi dunia wal akhirah. Na yule mwenye kutoa anathibitisha kwamba anachokitoa kwa imani kamili, kwa humo ndani ya moyo wake, kwamba anamkopesha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atamrejeshea na atakipata kile kwa Mwenyezi Mungu. Anakuwa na thika na confidence juu ya Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu atampa tu, anajua kilichokuwa katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kuliko kilichokuwa katika mikono yake. Kisikae katika mkono wangu, bora nitoe, wacha nikaweke katika hazina ya Mwenyezi Mungu, atanipa baadaye. Mtu anapotoa kwa ikhlas kabisa, yadullu ala ana thiqatuhu, thika yake, confidence yake, mima fi yadillah, yalikuwa katika mkono wa Allah, ni ina uhakika zaidi, hazipotei wala hazibiwi wala authaq thika, na atazikuta tu siku ya Kiyama atalipwa, bali hata duniani mambo yake yatamtengenekea tu. Mwenyezi Mungu anamfanyia mepesi mambo yake, badala ya kutumia zote zile alizokataa kutoa sadaka au zaka, anaona kuzipoteza, zitaungua, zitaibiwa, atatumia vitu ambavyo havina haja, atakwenda kununua kitu abandikwe kitu kibaya, aenda kanunua kingine, hasara juu hasara. Na yule anatoa, Mwenyezi Mungu ampa taufiki, anampa taufiki. Katika 100 ukitoa 2.5, 97.5 iliyobakia haijapungua katika hesabu ya Mwenyezi Mungu. 97.5 katika 100 ushatoa zaka yako haijapungua, zinatiwa baraka katika zile. Na yule asitoa ibakie 100 yake, aende leo kaumwa, kaenda hospitali kafanya x-ray, kapoteza 300,000, 200,000, karudi tena hajafaa kitu, kaenda hospitali nyingine, kaenda huku na huku. Na yule mwenye kutoa 2.5, Mwenyezi Mungu anamtilia baraka, akila aspirini mbili tu, akila panadol tu, mambo yashamwondokea. Akamwepusha na mambo chungu zima, maradhi, akamwepusha na kugongwa na gari, akavunjika mguu, akaenda akatafuta kutia mguu bandia. Subhanallah, mambo mengi sana, hamna kitu kinachopungua. Ma naqasa, hakijapungua katika mali ya Mwenyezi Mungu katika sadaka.
Kwa hivyo hawa almusaddiqina imekuja kwa tashdidi, kutaa imeingia kwenye sadaka, kwa hiyo ni sad, hajasema almutasaddiqina, inna almusaddiqina. Mfumo wa tashdidi na shadda hii ina maana kwamba mtu anahimizwa kwa nguvu atoe. Ile nguvu ya kutoa imekuja kwa mfumo almusaddiqina walmusaddiqati, na nyinyi wanawake pia na madhahabu yenu hayo, mkopesheni Allah. Wa aqradu Allah qardan hasana, na qardhan hasana na shuruti zake zaidi ya 10, kwamba qardh, mkopo uwe mwema, usiwe mkopo wa mali mbaya usiotaka, la, mtoe mima tuhibun, mtoe kile lan tanalu birra, mfikie stage ya bir, hamtoifikia, hamtoipata, hata tunfiqu mimma tuhibun, hata mtoe mimma, kutokana na yale mnayoyapenda, sio kutokana na hichi kachara hii mbovu, nenda kagawe. La, usitegemee kama ndo sadaka ile. Ile sema nitoe tu watu wafaidike, lakini sadaka yako katika kile unachokipenda utoe na kile mima tuhibuna. Hivyo ndivyo wanavyosema, na katika shuruti ya qardh hasana iwe kama hivyo. Kwa hivyo tumeona kutokana na aya hii, innal musaddiqina wamusaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana, hawa basi wakawapa Mwenyezi Mungu, wakamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema, yudhaafu lahum, Mwenyezi Mungu atawazidishia marudufu, yudhaafu lahum wa lahum ajrun karim. Naam, Mwenyezi Mungu atawazidishia na lahum ajrun karim, ajrun karim, imetumika neno hapa ajrun, wala hajasema al-ajr, alif lam haina ajrun, nakira, na kuonesha nini? Litafkhim wa ta'dhim, kuadhimisha na kukuza ile ajri kubwa ionekane kubwa zaidi, ajrun. Halafu karim, wallahi la yaarifu alkarim illa alkarim subhanahu wa ta'ala. Ajri kubwa, ajri yenye sharaf, ajri tukufu, ajri kubwa bikalimati alkarim, hakuna anayejua ukubwa wake illa huwa alkarim subhanahu wa ta'ala. Lahu ajru karim, utakapofikiria wewe utaweza kujua ukubwa wake. Mwenye kujua mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenye kutoa, huwa alkarim, na anachotoa ajrun karim. Kwa hivyo ukubwa wake kadri unavyofikiria si chochote wala si tone haifiki ya kile ukarimu ambao anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumbuka, sema ufurahi tu wewe kwamba unachokitoa kuna ajrun karim. Na ilipotaja masala sadaka hapa ndio imetajwa nini? Ajrun karim. Lakini alipotaja aminu wa anfiqu katika aya za mwanzo imekuja ajrun kabir, wal kabir akbar min al karim hina, wallahu a'lam. Kabir inaingia karimu wa ziada bado. Alkarim basi kwa ajili ya sadaka kile unachokitoa, lakini na imani yako je, ukizichanganya mbili inakuwa ajrun akbar min alkarim wa huwa ajrun kabir, wallahu a'lam. Kwa hivyo yudhaaf lahum, Mwenyezi Mungu anakupa marudufu, anakuongezea. Naam, naam, anatoa. Naam, hivi ndivyo anavyotoa Mwenyezi Mungu. Hadha ataa Allah, hivi ndivyo anavyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahu ajrun karim. Kwa hivyo kadhalika wakasema qardhan hasana kullu fi'lin fil khairat. Kuna aqwal kwamba nini, kila kitendo katika jambo la kheri inaingia katika qardhan hasana. Hii rai ya baadhi mufassirin kwamba kitendo chochote cha kheri kinaingia katika nani anamkopesha Allah qardhan, unamkopesha kitendo kizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yushtaratu an yakuna fil infaq faqat, si lazima iwe basi katika kutoa mali tu, hata katika kufanya kitendo chochote ni mkopo, Mwenyezi Mungu atakulipa tu. Naam. Kwa hivyo hapa tutawacha aya hii, tunakwenda katika aya ya 19, tutaianza kidogo. Walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun, imetiwa sila, yani alwaqfu au unaweza ukaendelea. Asila bimaana alwasl au la min alwaqf, kuendelea bora kuliko kusimama. Sila, unapoona jim Qila, ukiona qaf lam ina ile lamu ya kupinda ile, qila bimaana alwaqf aula min alwasl, kusimama bora kuliko kuendelea. Hapa sila bimaana kuendelea aula kuliko kusimama, na ukisimama inaleta maana haina neno, lakini ukiendelea bora. Lakini kusimama inakupa maana na kuendelea inakupa maana nyingine, na tutatizama zote maana mbili insha Allah. Walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna washuhadau inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum, lahum ajruhum wa nuruhum. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina, aina ya pili hiyo, ulaika ashabu jahim. Hapa kama alivyosema hapa, walladhina amanu billahi, na wale wamwamini Allah, wa rusulihi, na mitume wake, ulaika, basi hao, humu siddiquna, ndo wao masiddiqi, washuhadau, na mashahidi, inda rabbihim, mbele ya mola wao, ambao mola wao mlezi, arububia, rabb, mola mlezi, inda rabbihim, mola wao mlezi, lahum ajruhum wa nuruhum, wao watapata malipo yao na nuru yao. Lahum, watapata, itakuwa ni vyao. Ajruhum, ujira wao, malipo yao, wa nuruhum, na nuru yao watamiliki. Hii aina moja, amanu billahi rusuli mitajwa, ulaika humu siddiqun, inachambuliwa hao ndio siddiqun na shuhada. Maneno mawili yametumika, wasiddiqi na wa mashahidi, halafu kwa Mola wao, sifa hizi kwa Mola wao, inda rabbihim, watapata nini? Lahum ajruhum, na huko watapata ujira wao, malipo yao na nuru yao. Kinyume chake, walladhina kafaru wakadhabu, na wale waliokufuru na wakakanusha. Wakakanusha nini? Kafaru kadhabu biayatina, ishara zetu. Hao ulaika ashabu jahim, hao ndio watu wa motoni, ndio wanaomiliki moto hao. Kama kwamba inakuambia kwamba moto wao bas, ladhina kafaru wakadhabu biayatina. Ama waumini hata akifanya maasi akitiwa katika moto kidogo watatoka, sio pala pao pa kukaa milele. Wallahu alam. Sasa tuchukue maana ya mwanzo ni kwamba nini? Anasema innal musaddiqina wal musaddiqat walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun, kama kwamba wanatengwa hao ndio walomwamini Allah na mitume wake. Ulaika humus siddiqun, hao ndio wakisadaqu, wamesadikisha hasa imani iliyokuwa safi kabisa, hawajatoka katika imani hata kupepesa macho, hata kufumba na kufumbua. Na ukitizama hawa kwa mfano wake, mfano wa ashabul kahf, imani kamili. Ashabul ukhdud, watu wa shimo wakatumbukizwa wakachomwa moto, hawajapepesa macho katika kuamini. Hata yule mama alimwonea huruma mwanawe asitumbukie, watieni waunguze, wasi wanamwamini Mungu, wanakataa kumwamini Namrud. Basi mtoto alisema, mtoto mchanga, mama, ikiwa unaamini kwa haki, ingia katika shimo Ukhdud. Akatumbukia na mwanawe, wakaunguzwa na wanacheka, lakini wako peponi na wale adhabu yao inasubiri. Ukisoma katika sura nini, wasamai dhati alburuj, ashabul ukhdud walioamini khasa, ashabul kahf walioamini khasa, rajul mu'min min ali fir'auna walioamini khasa, au na sahib Yasin Najjar, na Habib Najjar. Hao wote mifano imekuja katika Qur'ani, watu walioamini hasa, na hao imani zao zilikuwa za ukamilifu, huma siddiqun na wengineo na wengineo, bali al-anbiya pia huma siddiqun alladhina. Hapa tukisema kwamba as-siddiqun peke yake na tukaitega maana nini, washuhadau inda rabbihim, hawa aina nyingine, mazungumzo siddiqun bali na shuhada pale.
Taib, ikiwa siddiquna ndio hao mashuhada inda rabbihim na sifa zote zinakwenda kwa hao siddiquna shuhada. Haya, tutatizama aina mbili za tafsiri zilizokuja katika aya hii inshallah biidhnillah mara ijayo. Wa bihadha naktafi, natosha. Wallahu alam. Subhanakallah.